Upande wa maji, sisi kwa kijiji cha Kaunga tunakunywa maji machafu ambayo hayafai kunyweka kabisa. Ukitaka kuangalia kwenye tenki yale maji ndio tunakunywa sisi. Kwa hiyo kila wakati tunapata maumivu ya tumbo, tunaumwa matumbo sababu ya maji. Hawa waliochimba kisima tunaomba kabla maji hayajajaa pale. Kwa sababu hii zahanati sasa hivi hata kama wameleta vyombo vyote hivi bila kuchimba maji kukua tayari hapa, hamna kitu kinachoendelea. Mwakani mwezi wa 9. Kwa hiyo tunaomba kwenye wiki muambie waje. Watu wape majibu kamili kama maji kweli yamepatikana hawa hayapo. Na kama yapo waje watufungie haraka wakati maji mto hujajaa. Ukijaa basi itakuwa ndio hivi. Haya maji tulikuwa tunategemea kwamba niwaambia hata siku nikasema maji haya kama yatakuwa mengi. Tenki hii ikijaa tuweze kukaa tenki lingine kule na lingine hiyo wananchi waje maji haya. Sasa hivi maji ambayo tunakunywa sisi yani hayafai, huwezi kunywa hata wewe. Leo ukaumwa tumbo leo unaweza ukaumwa wewe.
Kwa kweli sisi kama wanakata ya Chilulumo ndani ya vijiji vinne tuna changamoto ya maji. Haya maji ni machafu, tunatumia kwa shida zote, kwa matumizi yote ya binadamu tunatumia haya maji. Kwa hiyo changamoto zilizopo kwa kweli ni milipuko ya magonjwa. Serikali iliangalie hili ili itusaidie angalau hata visima vya maji, tutumie maji yanayotoka chini ili kutuepusha na magonjwa yanayolipuka.
Nikiona serikali ingetuona kama Watanzania kwamba eneo hili kwa nini tukose maji kama sio watu, itupe hata maji, hata mabomba, hata maji ya kutegeshea tupate angalau kidogo itusaidie kwa kazi. Ni changamoto kubwa sana kwa magonjwa yanayotokea huku. Kata ya Chilulumo, maeneo yote ambayo yapo kwenye Momba inakuwa ni ya kwanza kuhalisha, kufanya nini, vipindupindu, mambo yote yanazuka kutokana na maji tunayokunywa. Na vitoto vyetu vinaoga humu, vinapitia kunywa maji, mradi anafika anaoga, anavua nguo na kunywa tu maji anayameza vile vile. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kubwa sana. Serikali tunaiombi tusaidie sana.
Sasa hapa mlivyochimba hapa maji hayakuonekana. Sasa watu wote wana mashaka kwamba hiki kisima kina maji au hakina maji. Mliweka bomba maji, mna uhakika yapo, sio? Sasa msije mkawa mmeweka bomba labda mmeona maji ni kidogo sana, baada ya muda ikaja ikaonekana kumbe hakukuwa na maji hapa. Kwa hiyo hii hamjafanya pump test hapa. Au pump test. Mtaona kama yapo au hayapo. Kama hayapo manake mnaweza mkatafuta point nyingine. Test atajua yield ni kiasi gani. Sasa akishafanya pump test hapa, lakini hata kama hujafanya pump test, kabla pump test ukiwa unachimba tu maji huwa yanaruka hivi.
Yanatoka.
Sasa kama hapa hayapo, basi wangeenda kuangalia point nyingine ili tuweze kwenda vizuri, kwa sababu sio baada ya muda mara maji hayapo.
Atafute sehemu nyingine, tutamwelekeza.
Ndio vile visima tunaambiwaga visima nini, visima hewa. Kumbe watu walikuwa kabisa kwamba hapa kwenye kisima hapana maji, lakini tumeendelea kufanyia kazi. Kwa hiyo tujiridhishe tu kwamba ikitokea kwamba hakuna, basi tuna point nyingine ya kuendelea kuchukua.
Ila lingine naomba wajiridhishe mapema kama ulivyoona mto. Yaani ikipiga leo hakuna mawasiliano.
Hayapapitiki tena.
Yaani ni bora walianzia huko, walifanya vizuri. Wangehakikisha maji yametoka. Sasa na wao wenyewe ni kama wana mashaka mashaka kwamba ngoja tulete kwanza sijui pampu. Yaani ni kama wana mashaka, hamna kitu.
Hawana hakika.
Sasa kama hawana uhakika warudi mapema kabla mto haujajaa.
Kabla mto hujajaa.
Mvua ikipiga tu hapo, wakati mwingine hata ikipiga saa hizi sisi hatuwezi kuvuka huko. Sasa na ikisha nyesha ukijaa ni mpaka mwezi wa 9.
Siwa.
Yaani sio leo tena hiyo.
Sasa mpaka mwezi wa 9. Sasa na wao wanafanya vitu vya uhakika. Wasio wanakuja tu yani madamu wamefika wamechimba.
Mheshimiwa, mpaka mwezi wa 9 mwakani.
Mpaka mwezi wa 9.
Mpaka mwezi wa 9.
Hapa na penyewe mvua.
Ndio maana vifaa hivyo vya ujenzi.
Yaani hapa hakutakuwa na mawasiliano tena.
Sikiliza sasa nikwambie. Ikinyesha sana pale, tutapita tukiogelea.